Na ndo madama hapa.
Songeni hivi ama mkae huko, ama nimeongea vibaya? Songeni, songeni huko basi tuongee na yeye. Ulikuwa unataka aje? Huyu ndio nataka, wacha kumpiga picha ya ovyo.
Rudi, tunakungojea hapa.
Mtugoje tunakuja kidogo.
Kujeni hivi, kujeni hivi tumpe site bana.
Control, si ndio? Hatukatai muingie. Hizi ni ofisi za serikali. Kabisa simu. But
Okay. Hii kazi tumelalamikia mara mingi sana. Tulikuwa pale Kamukunji. ACC akakuja wakati tuliandamana, tulikuwa wengi sana, tulikuwa watu kama 10,000. Tukaweka jam tao, ikabidi tusikizwe. Siku hiyo county commissioner hakukuwa, alikuwa ametoka, alikuwa Naivasha, alikuwa na meeting huko, ilikuwa date 9 2 months ago yenye imeisha. So ACC akakuja, tukaongea na yeye, akatuambia tungoje tu kidogo, anaenda kuongea na Mr. President, alafu aturudishie majibu, wiki haitaisha. Lakini mpaka saa hii tunamuulizanga, hata nikimtumia hata message ananiambia bado bado, tungoje tu bado. So ni kama tujua amefika wapi na hii maneno, na sisi tunaumia na njaa. Sisi tunaona kama hawa watu wametulenga juu unajua hao wako ndani ya mshahara, sisi ndio hatuna mshahara. So lazima sisi tujipiganie. So sisi tunataka tutokee maandamano. Kama watatusaidia sisi tutatokea maandamano. Hatuogopi mtu yoyote. Hakuna mwenye ako above the law. Asanteni.
Youth power.
Youth power. Youth power. Okay, kwa majina naitwa Fred Orien. Mimi ni mkazi wa Kivumbini Ward, mimi ni representative wa hiyo ward wa mayouth. Na hii Kazi Mtaani tuko na shida nayo sana. MP alitudanganya hii Kazi Mtaani tutafanya, tumpatie wiki moja atengeneze maneno huko, lakini alikuwa anatudanganya huyu David Gikaria. Sasa hao watu wamekasirika, wanataka kuandamana sababu hii kazi hawapati na hawana kazi, na hii ndio kazi tunakuwa tumetegemea. Hakuna kazi nyingine tunajua, ni hii Kazi Mtaani juu sahii hakuna kazi na tumesoma. Sasa huku kwingine tunaona watu wanafanya kazi huku Kaptembwa na Nakuru West watu wanafanya kazi na sisi hatufanyi hii kazi. Huku kwetu pia kuna wenye wanafanya hii kazi, utawakuta kwa mamtaro. So tunashindwa hii maneno inaenda aje, na tuliambiwa tungoje. Nairobi wanafanya hii kazi, kila mahali hii kazi inafanyika. Kwani hapa Nakuru, kwani hii Town East, kwani tulikosea nani? Kwani sisi ndio hatuna tumbo? Na pia tuko na kura ya kupiga kura, tunapigiaga bado hawa watu, lakini watusaidii saa hizi. So sisi tunakasirika sana. Tumekuja hapa tuko wengi sana, hatuko tu hivi venye mnatuona, tuko wengi na hatuna kazi, tunaumia. Sasa sisi tunataka kuingia hapa kwa county commissioner na kuongea na yeye tuone kama tutapata hii kazi. Kama iwezekani, sisi tutaandamana, hakuna maneno mengine niko nao mingi. Asanteni. Tuko ward tano hapa, tuko Menengai ward, Biashara ward, Flamingo ward na tuko Nakuru East ward. Sisi wote unaona hatuna kazi, lakini huku kwingine kuote kazi watu wanafanya. So tunapiga kelele, tunataka tuone kama tutasikizwa. Wasipotusikiza sisi tutaandamana tu, hakuna maneno mengine.
Youth power. Power. Kwa majina yangu ni Yvonne Matunda, youth representative wa Kivumbini Ward. Leo hii tuko hapa kama youths kwa sababu ya shida moja ya Kazi Mtaani. Kazi Mtaani imekuwa ikifanyika huku ambayo tujui, tumeona watu kadhaa wakifanya fanya hiyo kazi, lakini si zaidi ya watu wawili, na tunashangaa hii Kazi Mtaani mwenye anaandika watu wawili na sisi wana youth wengine tuko huku nje tunalala njaa, hatuna kazi, tunashangaa ni aje. Sasa tunataka tujue ya kwamba hiyo kazi iko ama haipo, na kama haipo tupatiwe kazi vijana wote, au sio?
Ni
Tupatiwe kazi vijana, kama haipo tujue kwamba Kazi Mtaani haipo, sisi wote tusifanye kazi.
Na last month kama vile mwenzangu alisema, last month tulikuwa pale Kivumbini Ward na tulikuwa na NCC, akatuambia kuwa Kazi Mtaani itaangaliwa na tutaambiwa feedback. Na tumekuwa tukiuliza, tukijitahidi, tunauliza feedback, tunaambiwa no feedback. Na sasa ndio maana leo hii tumejitolea tukaamua tukuje hapa ili tuweze kujua kunaendelea vipi. Na yangu si mengi, mi kitu tu nitasema tu watu angalie sisi kama vijana ndio tuweze kupata kazi pia. Juu wengine wetu pia tumesoma, tumetoka mashule na hatuna hiyo kazi. Yeah. Na tunakasirika sana tukiona kuwa hao watu ambao wanatuambia hiyo kazi nao ndio watakuja bado kwa milango zetu kusema tuwapatie kura next year.
Wasipotupatia kazi hakuna kura.
Tusipatiwe hiyo kazi, hawasikuze kusimama kwa milango zetu wakitafuta kura ya hao vijana. Kwa sababu ni vibaya sana.
Ni kweli hiyo.
Asante sana.
Ndio huyo hapo na ndio madama hapa.
Songeni hivi ama mkae huko. Ama nimeongea vibaya? Songeni huko basi tuongee na yeye. Sawa. Ulikuwa unataka aje? Huyu ndio nataka, wacha kumpiga picha ya ovyo.
Rudi, tunakungojea hapa.
Semeni simpeane site hapo.
Mtugoje tunakuja kidogo.
Kujeni hivi tumpe site bana.
Hatukatai muingie. Hizi ni za ofisi za serikali. Kabisa simu.
Ndio huyo hapo na ndio madama hapa.
Songeni hivi ama mkae huko. Ama nimeongea vibaya? Songeni huko basi tuongee na yeye. Sawa. Ulikuwa unataka aje? Huyu ndio nataka, wacha kumpiga picha ya ovyo.
Rudi, tunakungojea hapa.
Semeni simpeane site hapo.
Mtugoje tunakuja kidogo.
Kujeni hivi tumpe site bana.
Hatukatai muingie. Hizi ni za ofisi za serikali. Kabisa simu.
Kujeni hapa hivi.